Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mulioamini mwogopeni Mola wenu, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli wa kumwogopa, na msife isipokuwa wote mmekuwa Waislamu. It is your duty to fulfill all the rules and regulations in marriage. Ndoa ni majukumu yako. Wewe ni msomi, ni mtu umesoma, ni graduate, una vyeti vyako, tunajua. Wasomi mara nyingi sana mnakuwa na mitihani sana kwenye kukaa na wake, sababu ujuaji mwingi, lakini tunakuhusia pamoja na usomi wako, pamoja na kwamba nini, lakini hakikisha ya kwamba bibie huyu leo tayari yupo kwenye himaya yako, yupo kwenye mikono yako, na wewe ndio responsible. You have to take all responsibility as a husband.
Allah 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 Allah.
Chukua majukumu yako yote kama mume kwa mke wako. Bwana Miraji, kuna aya tumenukuu ndani ya khutba ambaye Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio maneno ya mtu. Allah anasema lengo tusiikaribie zina, innahu kana fahisha, zina ni uchafu, wa saa sabila, na ni njia mbaya. Kwanza ni uchafu na ni njia mbaya. Umeoa, lengo la kuoa ni kustirika. Miraji, umekuja kwenye hii familia, umewakuta na heshima yao, wamemtunza binti yao, wamekaa naye, umemkuta yuko hapa kwao na amani zake na salama yake, ukampenda. Basi jambo la kwanza Allah anasema zinaa, tujiepushe na zinaa. Na sio wewe tu, wote tuliokuwa hapa. Kuna wengine tuko hapa tuna wake, lakini bado tunachepuka. Tujitahidi insha Allah taala hilo jambo tuachane nalo, kwa sababu Allah hapendi jambo kama Allah halipendi. Ndugu zangu, tusimlazimishe Allah kutupeleka motoni kwa ulazima. Jambo ifike mahala ya kwamba tumwogopeni Allah. Ndio maana aya zote kwenye Qur'ani zilikuja ittaqu, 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 ogopeni, ogopeni, ogopeni. Jamani, kama wewe ukijiona unafanya zinaa wakati unajijua kwamba wewe hii Allah kakataza, ina maana kinyume chake wewe haumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. You have to understand this. Elewa kwa makini hapa. Sisi wote tunafaa tuelewe hizi aya. Allah aliposema wala takrabu zina, msikaribie zina, innahu kana fahisha, zina ni uchafu, wa saa sabila, na ni njia mbaya. Ina maana kama Allah akasema tusikaribie, Allah amekataza, na Allah akasema tuogope. Aya katika hutuba, sehemu ya maneno ya Mtume Muhammad sallam katika hutuba hiyo hiyo anasema Mtume Muhammad sallam, annikahu sunnati, annikahu min sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ndoa nikaa ni katika miongoni mwa suna zangu. Tena hadithi nyingine anasema annikahu sunnati wa sunnatul anbiyai, ndoa ni suna ya mtume yeye Muhammad sallallahu na mitume wenzake na manabii wengine. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayevunja ndoa, atakayevunja nguzo hii ya ndoa, ina maana huyu hayumo pamoja na mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeoa, ujue ya kwamba tayari ushakuwa new man, mtu mpya. Na unapokuwa mtu mpya, you have to behave like a new man. Ndugu yangu, umetukusanya sisi, tumekuja hapa kwa heshima na taadhima. Wakina mama wapo kule nyuma, wapo kwa ajili ya kushuhudia jambo hili linapita. Malaika wa Mwenyezi Mungu wako katika eneo hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatutizama, anasema la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Macho yamuoni Allah, lakini Allah anatuona sisi, anayaona macho na kutuona sisi wenyewe. Ibudu rabbaka kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Maneno hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alipoulizwa na Jibril kuhusu dullani ala al-ihsani, nijulishe ihsani ni nini, kufanya wema ni nini? Mtume akasema al-ihsanu an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama haumuoni Allah yeye anakuona. Bwana Miraji, katika hadithi ambayo tumeipitia katika hutuba hii ya hutubatun nikah, maana hutuba manake ni ujumbe ambao unaohusu wanandoa.
Tayari yule bibie yupo katika mikono yako, mtunze, usimfanye punching bag mtoto wa watu. Umemkuta yuko mrembo kabisa, mimi nimeingia kule mpaka nimetetemeka hivi, nikasema do, eh bwana, hili balaa. Muona vizuri, wallahi mtoto wa watu shekhe ana meta meta. Hebu tupende kigegere kidogo jamani. Takbir. Bibi harusi ana meremeta. Asikia mambo hayo? Ana meremeta bibi harusi wetu. Kwa hiyo bwana, mtoto wa watu anameremeta. Kwao umemtoa ana meno 32 yule bibi nimemwangalia, nimemkagua. Yametimia mdomoni. Sio bwana wewe unaoa leo, kesho kesho kutwa tunasikia niachie, mshikeni, niachie, mkubali. Mimi sikubali. Ah ah. Ndugu yangu, masala ya ndoa, masala ambayo yanataka heshima na taadhima yake. Tafadhali mtoto wa watu mtunze, muhifadhi, na maadamu tuko bampa tu bampa na wewe ndio utatujua sisi vizuri wengine. Maana hatupigiwi tunacheza. Kwa hiyo bwana Miraji, inshallah taala, karibu kwenye chama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi wewe na mke wako, na Allah wabariki nyote. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mahari yake umepata vizuri bwana, ukamilishe pale palipobakia biidhnillah. Allah aibariki ndoa yenu na Allah atubariki sisi sote tuliohudhuria, na Allah tusamehe makosa yetu sisi sote.